Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Tulikuwa kwanza Jinja. I think last month.
Yeah.
Ilikuwa Doa Doa Festival pia tulikuwa na Kenneth Baba pale.
Kenneth B hapa hivi, hata nitapiga hizo mastori.
Manze, ilikuwa fresh sana, yani ilikuwa exposure kali sana, show ilikuwa poa.
Yeah.
Yani workshop pia zilikuwa poa.
Aha.
Kisha kutoka hapo tukaenda zetu Tanzania pale. Tukaenda Arusha.
Arusha. Yeah.
Kulikuwa na Jambo
Kujirusha
Kujirusha kidogo.
kabisa. Kulikuwa na Jambo Fashion Affair.
Okay.
Ilikuwa ina happen. Tukachapa shughuli pale, yani ilikuwa sawa sana.
Ilikuwa sawa sana yani.
Show moja mzuka mbaya
Reception ya huko ni noma sana.
Yeah.
Mafans washakubali na tunashukuru sana.
Kisha tukatoka
Okay, kwa hivyo mmepokelewa Jinja na Tanzania vizuri tu.
Yeah.
sana.
Alright, juzi nyinyi mlikuwa watu walikuwa wana consider yani chipukizi. Na si, mtu akiwa chipukizi haimaanishi kwamba ni mcheap, right?
Ni kweli.
Yani inamaanisha ni kama vile mtoto anaanza kwanza kwa kutambaa kabla
Hayo ni noma. Tamba,
Kweli.
hajatembea na
Tembea.
kutembea, then kuanza kukimbia kweli.
kukimbia.
Kweli.
Alright, so hii growth yenu yani ina inspire vijana wengi sana, including wasanii pia ambao wanatamani kuwa kama nyinyi.
Yeah.
Kweli.
What can they learn from you kutokana na hii hatua ambazo mmepiga kwa haraka?
Mimi kitu naweza sema yani, unajua ni si kila siku tukiamka asubuhi tunajua mziki haiwezi fika pahali bila sisi kuipush. Kwa hivyo tukiamka asubuhi kwanza lazima tunapiga tizi yani kabisa kabisa. Alafu baadaye unajua kitu moja msanii anasahau, unapiga tizi sana, unasahau kutafuta show.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo unapiga tizi alafu unaanza saa kutafuta show juu kujiimbia kwa bafu bana haitalipa nyumba.
Yeah. Na hakuna mtu atakutafutia.
Unaona?
Aha.
Kwa hivyo lazima ujikaze yani kila obstacle unapata nayo kwa njia, watu wanakuzuia, watu wanakuongelesha vibaya,
True.
Aha.
ni kulearn una learn. Kwa hivyo kila siku yani take kila kitu seriously kama msanii.
Yeah. Aha. Kila kitu tunachukulia seriously.
Yeah.
Kenjes, unaweza ukasemaje kuhusiana na the growth and what can the youth learn from you guys?
Yeah, man. Mimi nasema hivi yani kwa mziki you give it to your all yani usifanye tu kaa by the way. Juu ukifanya kaa by the way results zake zinakuleta kaa by the way. Lakini ukifanya tu kama ni kitu ni kama yani ni 24/7 ni kazi.
Yeah.
Ofisi.
Ni ofisi yani.
Yeah.
Usifanye tu ni kama juu unaifanya juu kuna talent.
Yeah.
Yeah.
All right. Mordecai.
Yeah, mi naweza sema tu yani kitu ya kwanza ni ujue mahali unataka kwenda. Kuwa na hiyo picha, however big inaweza kuwa, however out of this world inaweza kaa, juu unaweza achieve. Then discipline, unajua lazima ukue yani unajipiga viboko wewe mwenyewe, unajipush, unajisukuma kwenda mahali unataka kwenda.
Hapo kwa discipline.
Juu unaweza fika, man.
Okay. All right.
Yeah.
What is that glue? Ni gundi gani ambayo inawashikanisha? Mmekuwa kama ndugu sasa hivi. Kuna wakati nilikuwa nimekaa na jamaa fulani, ni shabiki yenu pia lakini ni Mtanzania na ni msanii. AY actually. Alikuwa anasema hawa wadogo hatari sana lakini mbona wamefanana?
Wai.
Yaani mmekuwa pamoja kiasi kwamba mnakaa kama ndugu, yani mmefanana. Ni gundi gani ambayo inawafanya mwe wamoja hivi?
Tunaweza sema kwanza ni urafiki.
Tuseme ni
Unajua
Manze.
urafiki, undugu tu.
tulianza by hatukuanza before tuanze muziki, tulianza kama marafiki tu. Unajua tulikuwa tuna act kwa theater, unajua ile tu brother.
Mabro, yeah.
So since mpaka sasa hatujai lose hiyo the in thing.
Urafiki.
Yeah, manze, yeah.
Yeah, urafiki plus pia tunajuana yani tuko yani ni kama familia saizi.
Aha. Aha.
Yeah.
Imegeuka sasa kuwa ni kama your own family saizi una manage, unaona?
Aha.
Yeah.
Lazima ukumbuke penye ulitoka ndo usisahau
Yeah. Bado
Aha.
Yeah,
unaelekea.
unaenda.
exactly.
Sasa kitu kimoja ambacho watu wengi sana duniani, yani ukisikia tu group, mashabiki na watu wengi wao wanachukulia kwamba hata kuishi mnaishi pamoja. Is it true? Kwamba
Yeah.
Yeah.
mnaishi kwenye jumba moja?
Ni kweli bana.
Oh, mmerenti nyumba moja mnakaa chumba chake ama inakuwa vipi?
Yeah.
Yeah.
Ndio hivyo yani tunakaa pamoja sisi kama mandugu yani.
Kama familia kabisa.
Kama familia kabisa.
Yeah.
Swali linakuja katika swala la uchumba linapotokea.
Aha. Uchumbizi huyo.
Uchumba na uchambuzi wa uchumba. Swala hilo linapokuja inakuwa vipi?
So long as una room yako, kila mtu na privacy yake.
Na timetable.
Yeah, manze.
Na timetable.
Tunaandikana timetable.
Uchumba usikuje mbele ya kazi pia, unajua. Unaweza.
Leo kazi kwanza yani.
Kwa hivyo mna timetable, leo ni zamu ya fulani kuleta mchumba.
Leo
Sema hivyo.
Hamna hiyo zama, lakini the thing is una respect kwanza kitu unafanya before wachumba wako as in
ni Mordecai anapika ugali.
Yeah.
Wako yani na watazidi kuwa
Watakuwa
Yeah.
nani life. But the thing is lazima keep your mind focus yani.
Aha.
As much as kuna hawa wachumba yani.
All right. So your focus currently is on your music
Kabisa.
Kabisa 24/7.
Yeah, full time. Wachumba wapo lakini music iko zaidi.
zaidi. Okay. Unajua nyinyi ni wasanii ambao kila mmoja ana talanta binafsi. Kila mmoja Mordecai, Washira.
Yeah.
Napenda kuita hivyo yani hilo hilo jina lako. Kenjes, kila mmoja ana talanta yake.
Kweli.
Sipendi kufananisha desturi yangu, lakini nikisema niwafananishe labda na kundi kama Ponit, unakuta kwamba kila mmoja ana talanta yake, na sasa hivi unakuta Flash anafanya mambo yake kivyake.
Oh.
Kweli.
Ishae kujia kwamba labda mmoja wenu akafikiria nataka kwenda studio nikarekodi ngoma yangu? Ishaitokea kitu kama hiyo?
Tuseme tu kila siku ya Mungu ni mengi, unajua.
Yeah.
Lazima unakaa unangoja tu akwambie, unajua.
Kuku ni mayai.
Aha.
Kwa sasa tumewekwa pamoja na mziki na tutaendelea tu kuifanya mpaka ile siku yenye Mola mwenye alituleta pamoja atatuambia tofauti.
Yeah.
Okay.